Makame, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Mambo vipi?
Poa. Ipangaje kukabiliana dhidi ya wapinzani wenu?
Wapinzani Mamelodi Sundowns. Mamelodi sisi tumejipanga vizuri kwa sababu yani sisi Yanga tumejipanga vizuri kwa ajili ya Mamelodi. Kwa sababu Mamelodi ameumbwa kwa sababu aje afie Tanzania. Nafikiri huu ni mwaka hii mara yake ya tatu of course kuja Tanzania. Itakuwa mara yake ya pili kama sikosei au ya tatu kwa sababu amewahi kucheza na Azam. Lakini mimi siwezi kuhesabia ya Azam kwa sababu ilikuwa mechi ya kirafiki. Kimashindano amekuja kucheza na Yanga mwaka 2001, lakini alipata moto mzito na tulimpelekea moto kweli kweli, lakini kwa bahati ambayo haikuwa nzuri Mamelodi aliambulia sare Mkapa. Huyu Mamelodi akaenda kutufunga kwake magoli 3-2. Lakini tunasema kwa sababu yeye alishatufanyia ubaya, huu ni mwaka wa kulipa kisasi. Amekuja kwenye kipindi ambacho Yanga hii haiwezi kukuacha kama uliwahi kuifanyia kitu chochote ambacho kilinyima furaha mashabiki wake. Kwa hiyo Mamelodi alishinda kwa Yanga 2001. Safari hii amekuja na wachezaji wazee. Amekuja na wachezaji ambao akili inataka mwili hautaki. Amekuja kutumbukia kwenye shimo. Amekuja kupotelea Tanzania. Kwa hiyo nasema Mamelodi amekwisha, na kama alishiriki kuomba akutane na Yanga, basi itakuwa mara yake ya mwisho. Kama aliomba kwa namna yoyote akutane na Yanga, labda atapata unafuu. Ni bora kukutana na Al Ahly, lakini usikutane na Yanga hii yenye njaa mafanikio. Aina wachezaji wa Yanga wanataka kuchukua kombe la Afrika. Umri mdogo wakina Khalid Aucho, wakina Clement Mzize, wakina Dennis Nkane, wakina Salum Abubakar Shoboy, tu vijana tudogo tudogo hutu. Tunataka kombe kubwa la Afrika.
Bora kikosi alichonacho mpinzani, je, unaona kuna matumaini yoyote ya kuiona nusu fainali?
Ingekuwa mara ya kwanza sisi kwenda finali, ningesema kuna ugumu. Lakini hichi tunachokifanya hapa msimu uliopita sisi tumekifanya. Mamelodi Sundowns wanajua Yanga ni finalist kwenye last season. Wanajua kabisa sisi ni finalist, tumecheza finali. Tumeshinda ugenini, tumeshindwa kuchukua kombe kwa kanuni. Tuliletewa mambo ambayo yalikuwa sio ya kimpira hapa kwetu Tanzania, tukaletewa mvua kubwa ikatusababisha sisi hatukuchukua ubingwa wa Afrika. Hatukushinda mechi yetu ya nyumbani. Mungu alivyo mkubwa, tukaenda kushinda away. Lakini kanuni zile zikasema huyu anastahili, yani kikanuni. Yanga ni timu ambayo imepewa alama 10 za kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa nini imepewa 10? Kwa sababu ndio mwaka wake wa kwanza kuja kwa kizazi hiki, kuja kwenye hatua kubwa. Ushanielewa? Lakini timu zingine kila mwaka zinacheza robo, zimepewa 6%. Unaweza ukajiuliza hapo ubora uko wapi wa Yanga? Yaani kuna timu zenye kila mwaka robo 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 robo, lakini imepewa max hizi 6 tu za kuchukua ubingwa wa Afrika. Yanga kutokea mwanzo wa mashindano ya CAF Champions League imeshinda mechi nyingi. Lakini mwenzetu Simba ameshinda mechi 2 tu mpaka dakika hii kuanzia kwenye mtoano. Na hizi mechi kaifunga Wydad Casablanca mbovu. Hizi mechi alizoshinda kamfunga Jwaneng Galaxy mbovu. Hauwezi ukapewa max 10. Kwa hiyo tunasema kwa heshima ya timu yetu na uongozi wetu, mashabiki tutajaza uwanja. Na kwa heshima yetu mashabiki, wachezaji wamesema hii mechi Wydad nani huyu Mamelodi si chini ya goli 4. Tunakwenda kushinda kishindo kikubwa. Yanga tukisema tunakwenda kulipa kisasi ni mvua kweli kweli. Belouizdad wamepotea njia, wameokotewa Bunju. Wakidai wanaenda airport. Bunju sio airport, lakini Belouizdad wamekwenda Bunju. Wasamaria wamewaleta Nyerere. Mamelodi Sundowns nina uhakika hawezi kuikumbuka airport baada ya game ya hapa. Kwa sababu kipigo anachokwenda kupigwa Mamelodi Sundowns ni kipigo ambacho hakijawahi kutokea kwenye ile timu toka imeumbwa. Ni kipigo kizito mno.
Kwa hiyo hiyo tarehe 30 tutegemee matokeo ya kufurahisha.
Sio ya kufurahisha. Ni matokeo ya kufurahisha zaidi nchi nzima. Kama wewe ni mwananchi wa Tanzania utafurahi. Wote raia ambao wako kwenye hii nchi, ambao wao ni wananchi wa Tanzania, wote watafurahi. Kwa sababu mpira upo, Lakini pia magoli ya kutosha. Mamelodi ndo nilisema kama kwa namna yoyote alishiriki kuomba kutane na ili giant la Tanzania, amekwisha. Basi hawezi akarudia. Huu ndo utakuwa mwisho. Amekoma Mamelodi kuomba akutane na Yanga. Hakuna unafuu atakaopata hapa. Hakuna urahisi atakaopata hapa Tanzania. Moto utamwakia. Na hii mvua ya mabao lazima itokee, lazima, lazima, lazima. Kwa hiyo wale wazee wale wa Mamelodi, wakina Themba Zwane,